Naona kimeumana. Joshua hataki kusikia mambo ya wazazi, na wazazi tena wamewaka. Hapa mnisaidie na comments, tusaidie hawa watu, toeni maoni yenu, tusaidie Joshua. Joshua anaonekana amepotea njia. Mtoto yote akikosa kusikia mzazi anakuwaga amepotea njia, na hakuna baraka zinapatanga mtoto, lakini mtoto mwenyewe anaonanga yeye ako na nguvu, ako na yani sijui anajisikiaga namna gani. Sasa hapa ni kusaidia familia ikiwa yote in whole. Viewers, comments zenu tunazigoja. Na kuna kitu mi namwambiaga mara mingi, usisahau kupiga hiyo kuguza hiyo kengele, kusubscribe, subscribe, comment, like, share, tusaidiane. Sasa hapa niko na familia, wacha tusikie Joshua Murimi ndio huyu, kama atabadilika. Hiyo maneno anasema ye anasikia kwa sijui nitasema namna gani, wacha tusikie kutoka kwake. Murimi, unasikia mzazi hata ama humsikii?
Sarah, maisha ni yangu. Na mimi ile kitu mimi mwenyewe nimechagua, nimesema roho ni mkula bichi. Mimi nataka chenye nimechagua. Pia mama wawe nilikuwa nimemuona tu, na kama mjakaa na mtu huwezi ukamjua vizuri. Lakini all in all yote imekuwa venye imekuwa, but mi maneno ya mama wawe yo tafadhalini tu hiyo staki.
Mimi nakuuliza swali.
Na inaniudhi.
Umekaa na yeye miaka 5. Mbona hiyo ukichwa unasema huku hiyo na mwaka wa kwanza ama wa pili? Mbona huyo ubaya wake huku hiyo na mwaka wa kwanza ama wa pili?
What if? But now
Saidi amekuwa mbaya. Saidi amekuwa kichwa gumu, Saidi amekuwa na mdomo mingi. Jumemtumia ya kutosha. Umeona sasa mama kanisa ndiye mzuri kuliko yeye, lakini nataka ujue ya kwamba mtoto wangu nitamchukua na sitakulazimisha ukae na yeye, lakini wewe nakwambia siku moja utakuja kuregret peke yako.
Sasa nikuulize kitu moja.
Maisha ya mama yao itaendelea, haitasimama juu Mungu yuko na Mungu ndiye anajua yeye mpaka kwa roho.
Hata yangu itaendelea.
Sasa
Yako inaisha kama mnakaa na mshosho.
Hata yangu itaendelea na bado inaendelea na maisha yangu
Yako inasimama.
Joshua, kile nataka kukuambia, huyo msichana Dorcas ulimchagua kati ya wengi, ukamchukua akiwa mdogo, na nikakubali, tukaendea huyo msichana na nikajitolea vizuri sana, tukamuendea.
itaendelea. Saa hii yes, mam nikimchukua alikuwa mdogo, lakini akitoka kwangu,
Mbona ufanye hivyo, ukuje udanganywe na mama mkubwa, mshosho mkubwa, na ukubali kumchukua?
akitoka kwangu pia mwili alikuwa nayo mama, sio kama venye alitoka kwao, kumaanisha huyo mtu alikuwa anakaa vizuri.
Nakuambia kama angekuwa amekaa vizuri kwako, hangeenda kwa mama yake.
Ni mimi nilisema staki.
Juu kama huyu msichana wangu kama anakaa vibaya kwake, si angekuwa amerudi? But amewekwa vizuri na bwana yake.
Ai Lea, ai mam.
Mbona wewe unaweka Dorcas vibaya?
Mama hata mama hata heri mtu angekuwa naoa dada yake.
Eh? Unamwacha bila chakula. Mbona unamfanyia hivyo?
Ningeoa Lea, mama heri mtu angekuwa naoa dada yake.
Ulimchagua kakiwa kasichana karembo na nikwambia huyo anafaa.
Juu Lea, mama usitoshanishe.
Eh? Na ndiyo maana nilijitolea hata mimi. Tukate tukachukua yako kasichana. Mimi kile nimekuambia Joshua, mimi najua Dorcas. Na huyo ndiye bibi yako.
Sawa mam, mam is okay.
Na huyo ndiye msichana wangu.
Mama unajua sikatai.
Hao wengine hata ukileta 10 mimi siwajui na sitaki hata kuwajua. Hata huyu mshosho sitaki kumjua.
Mama Joshua amekwambia maisha ni yake.
Huyo ni wako.
Wacha ikue yake. Pia msichana wangu ako na maisha yake. Lakini mwisho mwisho unakuhurumia sana, juu wewe ndio utakaa bila kijana bila mtoto. Shughulika sasa, nakwambia we angalia watoto wa msichana wako. Juu ule usingojee akusalie. Juu huyo mshosho wako naye kama ni yeye wataka naye, usingojee wajukuu kutoka kwake.
Wewe ulichaguliwa, Karanja mkipendana kuna mtu alikuchagulia.
Usingojee wajukuu kutoka kwake.
Hebu kwanza jibia madhe hiyo. Kuna mtu alikuchagulia hiyo kitu?
Hakuna mtu alinichagulia, lakini wewe bro unafanya makosa sana.
Bas, na si mimi.
Huyu mwanamke ni mwanamke mkubwa sana kuliko hata madhe.
Sisi umemuona? Umemuona?
Hata nataka kumpigia tena.
Hebu mpigie tena tusikie kama atachukua simu.
Wacha nimpigie tena.
Haezi akashika simu.
Wacha nimpigie.
Mnamsumbua na saa hii ako kwa kanisa.
Juu umemwambia.
Ulimwambia akipigiwa asichukue.
Wewe mwenyewe mama umeniambia hapa nini?
Si alimuonyesha simu yako.
Tena ako kwa kanisa, mnasumbua watu wakati wanaendelea.
Hebu mpigie tuone kama atachukua.
Wacha tumpigie.
Pia mimi nilikuwa naenda kanisani, mnasumbua tu mtu.
Sasa huyu anaenda kanisa kufanya kazi gani kanisa?
Kwani kanisa inaendanga
Anaenda kuomba nini,
Yaani nini
kufanya nini?
kufanya kazi gani?
kanisa gani inafanyagwa tabia kama hizo?
Kuharibu boma za mtu? Anaombaga Mungu mgani?
Huyu hata nikimshika hivi na mikono yangu atajua.
Mimi maneno mnaniitia hapa mimi hata sielewi.
Mnafanya kazi ya bure.
Hata hawezi chukua simu.
Hiyo simu ya mamako ameshaijua na hawezi ichukua. Hawezi ichukua.
But kama hachukui simu, mimi kwa ukijua huyu simtaki na simjui, hata sitaki kumjua.
Si ameonyeshwa?
Lakini mimi nasema hivi.
Na area ya kwangu msikae. Sasa mtaenda mbali na mimi na sitaki kumuona.
Mimi nasema hivi mama.
Nimekwambia na kuhurumia sana. Juu hapa hauna wajukuu. Hapa usingojee wajukuu. Wacha wale wenye wamekuja na huyo bibi, huyo labda ako na mtoto wa rika ya huyu ukimuona.
Hata amekataa kuchukua simu.
Hawezi chukua. Si anajua simu ya mamako. Hawezi chukua. Lakini
Sasa hiyo
Yaani
mnafaa kwenda muendelee na maombi, muombe huyu abadilike. Juu kuna kitu imeingia ndani yake na Mungu tu ndiye anaweza itoa.
kuna maombi gani?
Juu hapa Mama Joshua huna kijana na huna ushughulike na watoto wa huyu.
Hakuna kitu iko ndani yangu. I'm alone. Na mimi ni yule wa kwanza na ni mimi wa saa hii na ni mimi nitakuwa wa mwisho.
Sasa Joshua, ni kumaanisha hata wenye mnatembeanga na wao, mnatembeanga na watu hawana tabia mzuri.
Mimi ni yule mmoja.
Juu kama mnatembeanga na watu wazuri, wangekuwa wamekwambia wewe umetupa njia, umepotea.
Mama, mimi natembeanga peke yangu. Mama waweni yeye alifanya pia.
Hata unafaa uchunguze kama wazee wa kanisa wanajua hii maneno.
Hakuna hapa mnanikasirisha.
Mama Joshua,
Mnanikasirisha tu. Mnafanya wewe, hebu ngoja mamu.
Hata hiyo kanisa yenu, hiyo si kanisa.
Mamu ngoja kidogo.
Hata huyo mama anajiita mama church, huyo si mama church. Namwambia hivyo.
Ngojea kidogo mamu.
Na unafaa kuokoka tena, Joshua.
Mami ngoja, ngoja kidogo.
Juu mimi nimekulelea kwa church na tabia smart.
Sikatai hiyo yote unaniambia. Mamu, sikatai hiyo yote unaniambia. Lakini kuna unaweza sikiza kwanza nikwambie chenye kimefanya ni take another option. Unaweza sikiza.
Niambie, niambie.
Ya kwanza, sasa natembeanga miguu. Si ndio? Nikienda huduma lazima nitembee miguu. Mama wawe mwenyewe aliniharibia gari yangu. Alichukua chumvi akaweka kwa engine. Si ndio? Aya, huyo mtu badala aniite mimi mwenyewe nikatulia na hiyo maneno, gari ni ya pesa mingi, mimi mwenyewe nikakuja hapa. Mama yake hataki kusikia. Wewe mwenyewe umekuja ukawekwa box.
hiyo ushaiambia mamako ama ushainiambia venye amefanya?
Hautaki kusikiza. Wewe hakuna kitu hata moja. Sasa mam, naambia mama mkwe tupelekane wapi?
Unajua?
Sasa hiyo maneno unaongea hapa, mbona hukusema kitambo?
Hapana Mama Joshua. Huyo hata hiyo chumvi anasema
Huku niambia hata sijaisikia.
Juu mimi na
labda huyo mshoshozi aliweka.
Mbona unasema kama umechelewa?
yes mam, mimi juu najua kitu ni kuvumiliana.
Hiyo maneno ungesema kitambo ndio tuongee.
Mbona ni kuvumiliana? Yeye mwenyewe badala ya kuja anione kama bibi yangu anikalishe chini tukae tusolve maneno. Yeye mwenyewe ni kuja kunianika kwa kamera, kunianika kwa dada Sarah. Si ndio? Mimi mwenyewe pia kamera yangu yenye ilikuwa kwa nyumba yangu akagongesha chini. Si ndio?
Wacha nikwambie kitu moja.
Lakini
Nikienda kufanya mambo zangu
Wacha nikwambie kitu moja.
ungemtafuta ndio muongee na msikizane, hiyo maneno mtatue.
haezi kubali. Sasa mimi yeye mwenyewe venye alinionyesha anaweza nianika kwa kamera ama kunileta kwa dada Sarah kwa mitandao. Mimi mwenyewe niliamua sasa kama ni mbaya wacha ikue mbaya.
Kama kanisa ni hiyo, hageenda kwa kanisa juu kanisa mko na tabia same nyinyi wote.
Na ndio hapo mimi mwenyewe na mimi nika take another option. Umeelewa?
Hangekuja kwa kanisa. Aliona mtu mwenye amekaribiana na Mungu ni huyu. Juu hata hiyo kanisa ndio kama ndio unaenda huko, unaenda kulala na wanawake huko. Unaenda kuchukua mama kanisa.
Hiyo hata si kanisa. Hiyo si kanisa.
Anaweza kuambia aje mama kanisa?
Mama kanisa ni mama kanisa, mama wawe ni mama wawe.
Aliona mtu mzuri wa kuambia ni dada Sarah. Na wewe huyu dada Sarah juu anakuambia ukweli ndio hutaki kumsikia.
Eish.
Lakini nakwambia wacha endelea na hiyo maneno yako.
Lakini mama, mimi nimesema hivi.
Hata Biblia inasema kama unafanya kazi fanya, kama unafanya dhambi endelea kufanya kabisa.
Mimi Joshua nimekuongelesha kama mama yako. Unisikie.
Kama unatulia kwa Mungu tulia kabisa. Lakini kama unafanya
Mimi kile
Na kama napendana na niendelee kupendana.
fanya dhambi kabisa juu uko na malipo.
najua, mimi najua
If I love, I want to go nini forward to love.
Iko na malipo. Wewe enda tu.
Bro, venye madhe anakuambia unafaa usikize madhe. Mimi ni mkubwa wako na unafaa kusikiza madhe venye anasema.
Na sikatai sis. Na mimi sikatai.
na huyu wako kwake na ametulia kwake.
Yes. Yeah, najua.
Mbona wewe unatupa bibi yako?
Mimi namtupa. Mbona yeye afanyii Karanja hizo maneno?
Unaenda kuchukua mama mwingine hapo, mama mzee kuniliko, mama mzee kuliko mama yako.
Mbona yeye afanyii Karanja hizo maneno? Yes ma'am. Ma'am, wacha kutetea makosa.
Hiyo ni tabia gani?
Wacha kutetea makosa ma'am, ukiona ni makosa.
Mbona unaniaibisha?
Mimi sijakuaibisha. Mimi chenye nafanya ni faida kwangu baadaye.
Umeniaibisha kabisa kabisa.
Hebu nikuulize Joshua.
Hiyo hakuna faida unapata.
Joshua, acha nikuulize swali moja.
Utalaaniwa.
Hakuna.
Wacha nikuulize swali moja.
Laana itakufuata Joshua. Kama unisikii kama mzazi wako, laana zitakufuata.
Wacha nimuulize swali moja. Wacha nimuulize swali moja. Wakati alitaka bibi alikuja kwa wasasi. Si ndio? Si alikuja akakwambia anataka bibi? Mbona venye walikosana hakukuja kukwambia tumekosana hivi na hivi, mimi simtaki? Mbona alipitia njia yake peke yake na akafanya sheria zake peke yake na akaleta mwanamke mwingine peke yake?
Juu tukipatana tulikuwa wawili.
Mbona hukupita njia?
Mahali tulipatania ulikuwa.
Lakini ukimwendea ulienda kwa mamako, mlikuja na wasasi.
Hebu nikuulize, tukipatana na Dorcas ulikuwa?
Mimi kwangu huku kuja peke yako.
Lakini
Tukipatana na Dorcas
Kwetu ulikuja na wasasi.
wakati mlipatana,
akiniambia I love you ulikuwa?
Ungeenda uambie mamako msichana mwenye tuliendea simtaki tena.
I'm asking you.
Unaniuliza nini?
Tukikutana na Dorcas akiniambia I love you ulikuwa?
Mlipata na hiyo, lakini mkimkujia mimi sijui.
Bas, na vile tulikuwa wawili hata sasa tumeachana tukiwa wawili.
Mkimkujia mlimkujia
si ni harusi ulifanya?
You are doing nothing
kwangu na mamako.
Si ni harusi mlifanya?
there.
Kwangu huku kuja peke yako.
Hakuna.
Hamukuita watu wawili.
Kwangu huku kuja peke yako.
Tuliita best couple.
Tulikuwa watu wengi.
Mimi niliita best couple.
Watu wengi.
Na walikuwa ukimfukuza.
Tulikuwa watu wengi kwa kiwanja.
Yeah. They were.
Mbona
Uliwaita?
Yeah, mimi niliita best couple.
hamkutuita?
Ndio alikuletea mama kanisa.
Hakuna, lakini mimi najua.
Ndio alikuletea mama kanisa, hao best couple.
Mimi najua chenye nilifanya.
Ama huyo mama kanisa ndiye alikuwa best couple, ndio ulimchukua.
Mimi najua chenye nilifanya.
Najua tu.
I know. But tukipatana na Dorcas haukuwa.
Lakini kitu neno yangu ya mwisho utakuja kulia.
Tukipatana na mama kanisa haukuwa. Tukisikizana yale maneno tulisikizana haukuwa.
Huyo mama kanisa ni kifo.
Haufai kuingilia chochote hapo.
Unaona huyo mama kanisa ni kifo kwa ndoa yako.
Wacha ikue.
Joshua, nakwambia hivi kama mtoto wangu.
Hakuna mwenye ataishi duniani,
Kama mtoto wangu
Ni kifo kwa ndoa yako.
lazima kila mtu akufe.
nimekuambia hivi, umepotea njia.
Na kama nitakufia hapo, wacha nikufe.
Umepotea njia Joshua.
Wewe utakufa tu na utakufa bure. Dorcas atakikufa saa hii ako na mtoto. Wewe utakufa utaacha nani?
Si pia mimi niko na wangu nitazaa.
Na huyo mshosho.
Utazaa na mshosho.
Oh.
Mshosho amefika menopause atazaa.
Hakuna ushosho.
Una bahati tafadhali.
Huyo mshosho
Hakuna, wewe utajaribu.
Rudi kwa njia.
ako na watoto wake.
Wewe utajaribu
Na huwezi sema ni wako.
Rudi kwa njia.
kuharibu lakini ati msichana wako apate market.
Juu sasa wewe una msichana wangu ako na mtoto.
You are doing nothing. My friend.
Msichana wangu hata akifunga macho saa hii ako na mtoto.
Kuna
Wewe utakufa bure.
mimi siwezi kufa. Mimi nitaishi kama mzee Kobe.
Utakufa bure. Kama umeanza kuwa washosho.
Oh.
Kama umeanza kuwa washosho, wewe ni kwenda unaenda.
Ha?
Tafadhali. Tafadhali.
Mugikuyu oigire kĩgwa gĩakũra gĩcokagia mũrĩo gĩtina.
Rudia kwa njia. Na utikegwa.
Sasa chenye kimezeeka ni ndio tamu.
Hiyo nimekwambia huyo ni kifo.
We Joshua, wona waga kũnjigua ta mũciari waku, umenye ni umelaaniwa.
Hiyo ni kifo kwa nyumba yako.
Ukae ukijua hivyo.
Mama niambie unataka aje?
Na laana sitakufuata.
Niambie, hakuna laana mama.
Ziko na sitakufuata.
Hakuna. Hebu niambie
Kwa hivyo rekebisha tabia.
Unajua siku hizi wanahubiriwa
mama, kuna shida.
Urekebishe tabia.
ati laana zote zimemalizwa na Yesu. Kuna laana ya kujiletea wewe mwenyewe. Kuna laana ya kujitafutia wewe mwenyewe. Wacheni kusema ati mmeokoka sana, ati Yesu alikufa msalabani alimaliza laana zote. Hakuna kitu kama hivyo. Ni lazima utafute baraka kwa mzazi. Ndio Mungu akubariki, unabarikiwa na mzazi kwanza.
Sikatai. Mi baraka nilitafuta kitambo. Kwani baraka zinakuja kwa bibi yangu?
Hauna, mamako amesema hapa hauna baraka zake. Hauna, tafadhali.
Kwa mwanamke. Si ni mimi
Hakuna baraka hapa.
Hauna baraka.
ile kitu iko.
Kama husikii vile nakuambia, baraka ziko wapi?
Ile kitu iko mama.
Hakuna baraka.
Bibi ni wangu, ni mimi atakuwa napikia.
Huyo mshosho ndio unaita bibi yako?
Huyo hata unafaa kumuita shosho
Nisikize mami.
Eh?
sio bibi.
Nisikie mama. Bibi ni wangu, ni mimi atakuwa anapikia.
Si muite mshosho ama muite mama yako. Hata si mama yako juu mimi si walika hiyo.
Ni mimi atakuwa anapikia. Ni mimi atakuwa anafulia manguo. Ni mimi atakuwa anapemberesa.
Huyo kuliko mtu kama afadhali ungekuwa
Sasa kila
No, no anybody
umefikiria wewe mwenyewe.
nimekuambia Joshua, mimi huyo simjui.
else.
Huyo ni wako peke yako.
Ah, it's okay.
Na msinizae.
Bro, unafaa usikie madhi venye anasema.
Sisi hatujaifikishana na mama, lakini kuingilia maisha yangu, eish, hiyo ni ngumu.
Hiyo sio maisha.
Unafaa usikie.
Hiyo sio maisha.
Aish, hiyo ni ngumu. Maisha yangu ni yangu.
Sasa unaweza potea kama naona na hii macho. Nikose kukuambia. Na ndio maana nilikuita ndio tuongee. Na wewe hutaki kusikia.
Mamu, kama kuongea ni hiyo.
Kama hutaki kunisikia utasikia nani?
Kama kuongea, kama ni kuongea, mamu, kama ni kuongea ungeniita kwanza kabla kwani nyinyi wote, kwani mmepewa nini na Sarah?
Utasikia nani? Si ukae kama huyu mtoto wangu hapa, eh?
Nini mmepewa na Sarah? Yaani maneno yangu, maneno yetu yote mnaleta kwa Sarah.
Hata heshima huna.
Kila kitu yote mnaleta kwa Sarah.
Hakuna kitu tumepewa, but
Mkileta pande nyingine kwa Sarah. Mama wao akienda kwa Sarah. Kwani hapa imekuwa ni nini? Nini imekuwa mbaya?
silifukuza Dorcas akakuja kwa Sarah. Juu Sarah ni mama mzuri.
Kama kuna ile kitu mnapewa hapa na ama kama kuna ongo mnapewa na kama kuna pesa mnapewa, endeleeni kupewa. Mimi maneno yangu na mwisho wa kuniita, mwisho wa kuniita mkitaka tukosane tena,
Mama Sarah anataka mkae vizuri. Na ndio Mama Sarah alichukua simu zake akatuita sisi wote ndio aone boma yako imesimama.
mtaniambia hii mlango ama iko na kamotei.
Huyu Mama Sarah, wacha nikwambie huyu Mama Sarah, mwisho mwisho
Yaani hata sisi tumekuja naye ananigeuka.
Ah, bro, bro, bro.
utakuja kujua Mama Sarah alikuwa mtu wa maana sana kwako.
Sikukugeuka, hata yeye ni kustuka amestuka.
Nikuona maneno yako.
Kuna nothing, na
Eh? Amestuka hata yeye.
Pia mimi nimestuka
sitaki kushika.
Hakuwa anatarajia hivyo.
bro.
Sis.
Eh?
Wewe si bro mwenye najua.
Kumbe anasikia vituko zingine hapa.
Ha. Oh.
Wewe si bro mwenye najua, mwenye najua si wewe.
Mimi hata nasema huyu sio msichana kijana mwenye nilipea msichana, sio huyu, alibadilika.
Ha.
Lakini huyu mama unaita Mama Sarah, utakuja kumpigia magoti siku moja, umwambie nimeona makosa yangu na ningekusikia singefika hapa.
Me what I know, hey. Nani? Mimi? Mimi nikuje.
Wacha nikwambie. Na nakuombea sana isifike hivyo. Na si ati nakubembelezea mtoto wangu. Wacha na mtoto wangu.
Unanipembelezea juu kama umpembelezei kwangu na ungekuwa unataka kuniongelesha.
Sikubembelezei. Wacha nikwambie siri yenye hata hujui.
Au ungekuwa unataka kukuja kwangu.
Hata saa hii mahali tuko ako college sasa.
Hapa si kupembelezana. Mimi nimekuambia hivi.
College ya nini? Siasome.
Ako college sasa.
Ulete wawili, ulete watatu, mimi
Endelea. Hiyo ni yake.
Anaendelea. Kwa hiyo hata ulikuwa umemfungia baraka zake.
siwajui. Mwenye unakataa na unatupa huyo ndiye najua.
Hata mimi niko college.
Uko college ya mama kanisa. Uko college ya mama kanisa.
I'm running things there.
Unalipiwa na mshosho huyo.
I'm running many things there. I know.
Ya mshosho.
Hey, hey, mapenzi moto moto.
Unajua huyo mtoto utakuja kutokezwa na mwanamume ako na ndevu ati ni mtoto wako.
Mapenzi moto moto.
Utakuja kushangaa.
Hey, acha kucheza.
Na utakumbuka Mama Sarah siku moja.
Hey, nakwambia.
Na hii kikao utaikumbuka siku moja.
Hata mnanitupia wakati natamani tena kwenda huko.
Kwa mama kanisa.
We sis, hao watu wananipotezea time.
Hiyo kanisa sijui wasirika ni akina nani?
Ya time ni kukuongeleza wanakuongeleza.
Sasa kuniongelesha nini sis?
Na bro sasa wewe bro sasa wewe umeharibika kabisa.
Na amepotea njia,
Nimeharibika na nini sis?
Bro umepotea kabisa.
mwambie hivyo.
Wewe si bro mwenye najua.
Amepotea kabisa.
Unajua mgani?
Na mimi
I know.
Hey.
sijamlea hivyo.
Sis.
Soso kama huyo bro. Ah, umepotea njia.
Hata kitu yenye inanishangaza hapa, afadhali hangekuwa wa kanisa.
Umemuona? Sis.
Na sasa
Juu kama uko na bwana sio wa kanisa unaomba Mungu aokoke. Sasa hata bibi ya huyu anaweza omba nini? Mtu ni wa kanisa anajua Biblia yote, unaweza muombea nini? Kwa hivyo mkiwa na bibi kama na bwana kama huyo hata inakuwa mzigo. Afadhali ukuwe na mlevi.
Unajua mnafanya nisikie usingizi.
Ujue ujue dada Sarah bwanangu anafanya hivi akikunywa. Kwa hivyo nikimwombea aache pombe atakuwa mzuri.
Joshua mwenyewe ni pastor.
Sasa huyu ni wa kanisa, Biblia anajua yenye yote.
Joshua mwenyewe ni pastor.
Sasa hata bibi yake anakuwa na mzigo kubwa sana.
Hebu mbona Joshua unifanyie hivyo? Kusema ukweli. Mbona unihaibishe hivyo?
Siku hizi wahubiri wameharibika sana. Na wahubiri ndio wanakuja kuharibu kanisa. Na wahubiri ndio wanafanya hata mwenye hajui Mungu asikuje kwa Mungu. Juu ya tabia yenye anaona ni ya mhubiri.
Umemaliza? Wewe umemaliza?
Sasa Joshua,
Simalizi hata siwe yako hata haiwezi isha.
Umeimaliza?
Yako hata haiwezi isha. Kuna maneno mingi sana tunaweza kukuambia.
Aha. Si uniambie basi.
Na tunakwambia hata haiwezi isha.
Ongea iishe, mimi nikwambie niongee chenye naongea.
Lakini nakwambia kama ni kuokoka, okoka vizuri. Na kwanza saa hii hata hufai Sasa nikuulize swali.
Mimi niliokoka nikiwa mdogo na wokovu najua na hakuna kitu hata moja.
Sasa nikuulize swali moja. Sasa useme
we yenye
Mimi usiniulize
bibi yako anakuja
uliokoka ukiwa mdogo si
chochote.
kwa pasta,
ya sahi,
Mam, mimi
ati anakuja kutoa mawaidha.
ushatupa mbao wewe.
najua.
Unaweza pea mtu mawaidha gani wewe?
Yenye naweza peana na mimi yenye najua, mimi kuna vile naweza kutara watu na mimi najua what
Usharudi nyuma.
Unatara nini na hujajitara wewe mwenyewe?
I know. Hey, si nimejitara.
Sasa
Kama muthuri ni guthurania maundu, si nimethutũkania yangu.
Umejitara kuwa mama kanisa. Sasa umechagua mama kanisa msoso.
rĩu no ũngĩikara thĩ
Nimemchagua na hiyo ni sabuni ya roho.
Afadhali ungechukua under 18.
agũthikĩrĩrie Joshua, no ũngĩikara thĩ agũthikĩrĩrie wĩkĩte tabia ta icio.
Nijue sasa msichana wangu ni mkubwa. Afadhali ungechukua under 18.
Mtu ako na hiyo tabia, nani
Tuone unafikiria.
Under 18 nifungwe.
anaweza kaa chini akusikie?
Hiyo ndio mzuri.
Tuone umefikiria.
Vinye muli hey. Kwa hivyo nyinyi mnafurahianga watu, wewe unafurahianga watu wakiingia jela.
Msichana wangu ni 22. Msichana wangu ni 24. Wewe afadhali ukiwa ndani, juu ukiwa ndani huwezi haribiwa mambo.
Wewe unafurahianga watu.
Afadhali ukiwa ndani, juu ukiwa ndani hata kanisa itasimama vizuri.
Enda sasa tafuta mwingine ufungishe, sio mimi. Not me.
Wacha nikwambie, hata
Mimi niko sawa. Mimi maisha
Hauko
afadhali wenye
inasonga.
sawa Joshua,
ako jela kuliko wewe.
Hey,
hauko sawa.
Hauko sawa.
I'm telling you, my friend.
Unajua sasa hivi umewekewa pasia hapa. Huyo mama kanisa amekuwekea pasia hapa.
Sis, siwaambia watu maisha ni yangu.
Siku yenye hiyo pasia itatoka, utakuja kujua mambo yote.
Yesu alisema ya kwamba katika maandiko yeye hakuja kushikanisha mzazi na mtoto, alikuja kuwatenganisha.
Yesu wewe unajua Yesu wewe? Unajua Yesu wewe? Lakini hata shetani mwenyewe anajua maandiko.
Hiyo ni kitu najua.
Hata shetani mwenyewe anajua maandiko.
Ile kitu najua mimi sasa kwa saa hii boma ni yangu, mama ako na yake, sisi ako na yake na Karanja, wewe uko na kwako.
Kwa hivyo sikulaumu. Lakini ni vibaya sana kupotea ukiambiwa.
Uko.
Vibaya sana.
Na unafaa kushukuru sana uko na msasi wa kukwambia usipite hii, pita hii.
Oh.
Kuna mwenye hana msasi sahi.
Not me.
Kuna mwenye hana msasi wa kumwambia pitia hapa.
Not me and not now.
Wewe uko na msasi wa kukwambia pitia hapa, lakini masikio umefunga. Utakuja kulilia nani? Utakuja kulilia nani? Juu msasi atakwambia nilikwambia
My
Joshua, mimi
ukakataa.
mom, she's my mom and nampenda sana.
nimeongea yangu yote. Mimi nimeongea yangu yote. Na kama hunisikii Joshua, mimi nimekuachia Mungu.
Na ile kitu iko, mam nakupenda sana na mimi nakusikiza.
Na unajua ukiachiwa Mungu, Mungu ndiye atadiru na wewe.
Mam, na hatujaifikishana mahali tumefikishana leo. Na ile kitu mimi najua maisha ni yangu.
Na wewe ndio umefanya tufikishane hapo.
Ah ah.
Juu ya kunihaibisha kila mahali.
Lakini kuna ile kitu mimi najua
Ile maneno inaongelelewa na huku ni yako tu na huyo mshosho.
hapa nikichunguza kuna kitu mnapeangwa na Sarah.
Ati pasta ya kanisa fulani.
Hata hapo hata hakuna haja uitwe pasta.
Hapa kuna kitu mnapeangwa.
Hapa hakuna mama.
Hata huyo mama kanisa hafai
Waacha kuitwa mama
Kama huyu ni
kuitwa mama kanisa.
dada Sara.
Huyo ni mshosho na wewe ni Joshua.
sisi tumekuja naye na yeye mwenyewe amenigeuka.
Mambo ya upasta weka chini.
Ni venye nimesikia mambo yenye unafanya bro ndio nimekugeuka.
Sisi umenigeuka kwa hiyo miaka yote. Mimi mwenyewe nimekuja kwako ukiwa umechapwa na Karanja nikakushikilia na hatujawahi ambia mamu kitu kama hiyo.
Nimekugeuka. Hapana, hiyo yako, hiyo yako hapana.
Ai, hakuna.
He, huyo bibi.
Ah ah.
Huyo bibi hapana.
Nimesema Dorcas kwangu arudi.
Dorcas ni sister yangu na ndio tunataka
Hata sitaki arudi. Na
Wewe ni sister yako.
arudi.
nimekwambia Dorcas
Sasa fanya hivi. Mkuwe
Sasa mimi kile
sahi ako
na madhe.
nimekwambia Joshua,
college.
Mam, fanya hivi. Mama nikupea advice.
nimekwambia hivi,
Mam nikupea advice. Sawa, sawa.
Ya nini?
Dorcas unampenda.
Ya nini? Sana. Na huyo ndiye najua,
Mkiwa na sis.
Tunampenda,
huyo ndiye
It's okay.
tunampenda.
najua.
It's okay. Mnampenda sana.
Nilitoa mali yangu ndio akuje kama bibi yako.
Sasa tutafanya hivi mami.
Na ukamchagua katikati ya wasichana wengi sana, kakiwa kadogo.
Hebu nikwambie nikwambie siri mam. Nikuambie siri.
Hebu niambie nisikie.
Sasa tutafanya hivi kitu moja. Dorcas utamuendea. Is okay? Si kuna nyumba.
Sitamuendea peke yangu, tunaenda na wewe. Vile tulimuendea mpaka wewe ukiwa, tutaenda na wewe mpaka huko.
Mam sikiza. Sikiza mam, mimi nimekuambia mbele ya mama yake. Wewe mwenyewe utaendea Dorcas.
Na yeye mwenyewe akuje na mtoto. Sio mtoto ni wangu. Hiyo nyumba yenye nakaa mimi nitaondoka nimwachie.
Aolewe na nyumba.
Mtakaa. Wewe mama
Sawa, si
Msichana wangu harudi
umesema, wewe
umesema hivyo? Si
kwako.
mama umesema, wewe umesema, sikiza
umesema hivyo? Oh? Si umesema hivyo?
Msichana wangu harudi
mama, nimalize.
Mimi vile nimekuambia, mimi sitaki kuona huyo mshosho kwa nyumba yangu.
kwako.
It's okay.
Mkienda mnamuenda kabisa na usahau na mimi.
Mimi naenda kukomboa nyumba. Mimi naenda kukomboa nyumba.
Usahau na mimi.
Mimi naama.
Usahau na mimi.
Mimi naama leo ama kesho.
Kani hivyo usahau na mimi.
Mam nisikize. Mimi naama either leo ama kesho. Ile kitu iko.
Na mimi nasema msichana wangu harudi kwenu.
Uhame na usahau na mimi.
Msichana wangu harudi kwenu.
Siwezi sahau.
Na maisha ya msichana wangu imeshaendelea.
Sasa huyo mshosho unachukua umuitage bibi yako na muite mama yako.
Nakwambia saa hii ako college. Mtoto wako saa hii ako shule. Unajua anasomanga na nini? Mtoto wako saa hii ako shule.
Si ndio mlipangana atolewe kwangu. Wewe hata hufai kuwa unaongea mbele yangu hata kidogo.
Ako shule. Kwa hivyo nasomesa mtoto, nasomesa mama.
Wewe mwenyewe ni wewe umekata njia ya bibi yangu kutoka kwangu.
Mimi
Sasa Joshua, unaona
Ni wewe mwenyewe
nimekukatalia.
hata heshima huna.
Ni yeye ndiye
umemuadvise.
Ona vile unaongelesha
alinipata ama ni mimi nilimkujia?
It's you. I am
Ni mimi nilimkujia?
mother-in-law wako.
blaming you. I'm
Mimi nilimkujia?
Ah?
blaming you. I'm
Alinipata na siwezi
Joshua.
telling you. I'm blaming you.
fukuza mtoto.
Wewe mwenyewe ni wewe unafanya.
Wewe kaa na mama kanisa.
Na
Kaa na mama kanisa nimekufungua.
Sasa Joshua,
mama unafanya nikasirika.
Kaa na mama
hata
Ah, mama.
kanisa.
hufai kuongea hivyo mbele ya mzazi wako.
Wacha aongee.
Mother-in-law, anaongelesha mother-in-law hivyo.
Unasikia? Unafaa kumheshimu, si kurusharusha
Hakuna
Unajua hivyo ndio anaongea na mama kanisa.
mikono hivi. Mimi sijakulea hivyo bila heshima hivyo.
heshima, kama heshima ni hiyo mama. Mama kama heshima.
Wewe enda kwa mama
Ah?
Sisi twende.
kanisa.
Twende sisi.
Ah, mi siendi na wewe. Kama siendi na wewe.
Sisi twende.
Sasa kama unaenda uende, lakini ukae ukijua wewe si mtoto wangu.
Mi siendi na wewe, enda peke yako. Mi siendi na wewe.
Kama utaandamana na huyo mshosho, ukae ukijua mimi si mtoto,
Na ukae ukijua mtoto wangu harudi kwako.
Mam
Harudi.
wewe si mtoto wangu.
nimekwambia hivi. Mam nimekwambia hivi. Mi maneno ya mama wa West taki.
Sasa huyo mshosho utamuita bibi yako na umuite mama yako.
Mi nimeenda sisi
Hivyo tu.
Mi siendi na wewe.
twende, twende.
Kama urudi
Hivyo ndivyo nimekuambia.
Lazima twende, si nime kutoa toto.
Kwani unamchukua kia nguvu?
kwanza, wachana na huyo soso, wachana na huyo soso.
Ungekuja na msoso muendanisha na yeye. Huyu ni mtu wako na kwake.
Enda uchukue soso wako.
Enda ukatafute mama kanisa.
Enda uchukue soso.
Sawa.
Na mtoke ground yangu.
Na hiyo kanisa tunafaa kujua ni iko aje hiyo kanisa.
Wacha kapu kwanza inaendelea saa hii. Wewe mtasikia harusi.
Wewe endelea tu, lakini ujue Mungu yuko.
Viewers, hapa kimeumana. Mama Joshua anakataa Joshua. Mama Dorcas anasema Dorcas hatarudi huko. Wacha tuone next Joshua kama atabaki peke yake ama kuna mtu atabaki na yeye. Thank you viewers. Thank you for subscribing. Thank you for liking, comments. Tunamshukuru, nampenda sana, mbarikiwe sana.